Zaburi 118. Tuone mtu ambaye anaitwa Daudi, ni mambo gani angeweza kumshukuru Mungu kwalo, na hapo hapo tutajifundisha sababu nyingi za kumshukuru Mungu, sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Maybe wewe uko na yako moja, unasema nimekuja nishukuru Mungu kwa uzima, mwingine kwa sababu nimemaliza masomo yangu, mwingine kwa sababu tangu jana mpaka sasa niko mzima, mwingine kwa sababu nilisafiri nikarudi salama. Nataka tujifundishe sababu nyingi za kushukuru Mungu kwalo. Haleluya! Na niko na imani ya kwamba Mungu atabariki mtu, Mungu atainua mtu, na Mungu atanena na moyo wa mtu, na Mungu atatendea mtu mambo makuu. Zaburi 118. Daudi anaanza, haleluya, mshukuruni Bwana kuwa ni mwema. Reason ya kwanza ya Daudi kupiga haleluya kubwa, haleluya ya kusema mshukuruni Bwana, sababu alionayo kwa sababu Bwana ni mwema. Sijui chini ya jua umepata mwema gani kama si huyu Mungu ambaye ametoa mtoto wake wa pekee akafa msalabani ili kukukomboa. Daudi akatambua wema wa Bwana, akasema haleluya, mshukuruni Mungu kwa maana ni mwema. Hiyo ndio sababu mwafaka ya kumshukuru Mungu mchana mwema wa leo. Kabla ya kuwa amekutendea hili akakutendea na lile, Bwana ni mwema. Jina la Bwana na liinuliwe. Na wema wa Bwana haupimiki. Jirani anaweza kukupimia wema, babako akakupimia wema, na hata pasta wako labda akakupimia wema, lakini wema wa Bwana haupimiki. Ndiposa Daudi anasonga mbele za Bwana, anasema tumshukuru Mungu kwa maana ni mwema. Hiyo ni pointi ya kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema, na bila shaka wema wake haupimiki. Ya pili akasema kwa maana fadhili zake zinadumu milele. Haleluya! Fadhili za Mwenyezi Mungu zinadumu milele, kumaanisha kwamba yeye alianza kukufadhili tangu umezaliwa kutoka tumbo la mamako mpaka siku ya leo Mungu anakufadhili. Tunao wafadhili ambao huja wakaenda. Mwingine akakwambia nitalipia watoto wako school fees leo, akawalipia akaenda. Mwingine akaja akakwambia dada, nitakununulia runda nzuri, huyo ni mfadhili. Lakini fadhili za Bwana ni za milele na milele. Alianza kukufadhili tangu ile siku umetoka ndani ya tumbo la mamako mpaka sasa Mungu ni mfadhili wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Mpaka sasa Mungu anakufadhili. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hata wakakataa watu kukusaidia, unayefadhili mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele, atakufadhili milele na milele. Jina la Bwana na liinuliwe. Ingine akasema kwamba Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Tunaenda pointi ya tatu. Hapo amejirudia akionyesha jinsi fadhili za Bwana zimeweza kutapakaa ndani hata na nje, kwa milango za Haruni, kwa wana wa Israeli, kwa kila mtu aliyoitwanishwa na jina la Bwana. Fadhili za Bwana ni za milele. Mungu atabaki kuwa mfadhili wako hata kama wanadamu watakukataa, hata kama watakwambia hatukujui, fadhili za Bwana zitakufadhili milele. Pointi ya tatu, Daudi anasema kwamba katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Daudi anashukuru Mungu kwa location ambayo amempatia. Tuko mahali hapa kwa sababu it is God who has located you. Jina la Bwana na lipewe sifa. Wengine walipotea vichochoroni, wengine wakapotea hata kwa waganga na wachawi, wengine wakamezwa na pombe, lakini huyu Mungu akakuokota mahali alikuokota, akakuleta mahali pa nafasi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndiposa Daudi anatukumbusha ya kwamba Bwana. Kama huna points za kushukuru Mungu, hiyo ndio pointi ingine ya muhimu. Wewe umshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi amekupatia ya kuitwa mwana. Kuna watu wanateseka pale nje, kuna watu wamefungwa na maroho, kuna watu wamegandamizwa, lakini wewe na mimi tukapewa nafasi ya kuitwa mwana. Ni sababu mwafaka ya kumwinua Mungu na hata kumwabudu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo ushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi. Daudi akasema katika shida yake Bwana aliweza kumwitikia. Ni nani siku ya leo ukimwambia shida atakuitikia? Kuna wengi wa kicheko, wengi watakucheka, vigore degoriege ukayahuhu degoriege, lakini kunaye mmoja mbinguni, haleluya, ambaye inafaa siku ya leo umshukuru. Ndani ya shida zote umepitia, ulimwita akaitika. Nadenda live, jina la Bwana na liinuliwe. Kuna siku uliamuka unaumwa sana, hata shetani ukakuhubiria olubu basi ubukwabendao, lakini bado Mungu akakuinua akakuponya. Siku ya leo uko hapa, jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo tuko na sababu ya kumshukuru Mungu ya kwamba kuna siku tulifungwa na hali, huyu Mungu akatukumbuka na akatutendea mema. Jina la Bwana na liinuliwe. Ingine akasema kwamba Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Sababu yenye Daudi alikuwa anashukuru Mungu kwayo ni kwa sababu ya Mungu kuwa upande wake. Napenda hilo, Mungu kuwa upande wako. Mungu angekuwa upande wako siku ya leo, labda tungekuwa tushakukulia plau kitambo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya kanisa, kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu waliwekewa mitego za mauti, lakini Bwana akategua hizo mitego. Leo hii uko hai, uko na sababu ya kumshukuru Bwana. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, ya kwamba Mungu yuko upande wako. Hiyo ni sababu ingine tena kumshukuru Mungu, ya kwamba Mungu yuko upande wako. Haijajalisha ni nani amekuzingira, haijajalisha ni vitu gani vimefanyika kinyume chako, haijajalisha ni wachawi wangapi wamekuja wakalala hapo katika nyumba yako wakikurushia maroho, lakini Bwana amekuwa upande wako. Piga Bwana Yesu makofi. Unafaa uingie kwa magoti, mwambie Bwana, kwa sababu umekuwa upande wangu, niko na sababu ya kukushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Hizo ni sababu za nguvu sana ya kwamba Mungu amekuwa upande wako. Hey, kuna watu hata wako na wazazi, wazazi wamewatupilia mbali. Kuna watu wako na jamii nzuri yenye inaweza kuwashika mkono, lakini wamewatupilia mbali. Lakini Mungu amekuwa pamoja na wewe. Uzuri wa Mungu haangalii kabila. Uzuri wa Mungu haangalii jamii yenye umetoka. Hata kama imedharaulika, bado ukimpenda atakaa pamoja na wewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu haangalii hata mfuko wako uko na pesa ngapi. Haleluya. Hapo ndo nampenda Mungu, ya kwamba nampenda jinsi nilivyo, na amechagua kukaa pamoja na mimi na uwepo wake kutembea na mimi. Haleluya. Haidhuru wakubwa watukatae, watu wenye vyeo watukatae. Daudi akapata sababu. Maybe alienda kwa mheshimiwa fulani asaidiwe, hakuweza kusaidiwa, lakini akaona Mungu akiwa pamoja na yeye, akamtendea jambo, akaona kwamba kweli Mungu umekuwa pamoja na mimi, lazima nikushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama si Mungu aliyekuwa pamoja na wewe, leo hii labda hungekuwa hapa. Kwa hivyo hapo unapata sababu maalum ya kumshukuru Bwana. Leo napeana points tu za kumshukuru Mungu, then naingia kwa ibada ya maombi. Kwa hivyo alishukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye mpaka akafikia mahali ya kuuliza swali, je, mwanadamu atanitenda nini? Maana vita vingi tulivyo navyo ni mwanadamu anayepigana na mwenzake, lakini atakutenda nini kama Mungu yuko pamoja na wewe? Hapo ni assurance ya ulinzi. Haleluya. Daudi alielewa ya kwamba Pamoja na Mungu kuwa na yeye, kuna assurance ya ulinzi. Jina la Bwana na lipewe sifa. Atakulinda uingiapo, atakulinda utokapo, na ni sababu maalum ya kumshukuru huyu Mungu aliye hai. Pointi ingine akasema, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona walionichukia wameshindwa. Daudi akawa na sababu ingine ya kumshukuru Mungu ya kwamba Mungu amekuwa msaada wake. Hiyo naungana naye 100 kwa 100. Hata mimi Mungu amekuwa msaada wangu, niko na sababu ya kumshukuru. Hata kama wewe Mungu amekuwa msaada wako, uko na sababu ya kukushukuru ya kwamba mahali umefika, kwamba kuna milima, Bwana amekuja akaondoa milima ukapita vizuri. Mahali ambapo ulilemewa, amekuja akakushika mkono kama mtoto wake akakuwezesha. Yeye ni msaada wetu wa karibu. Haleluya! Kwa hivyo tuko na sababu ya kuadhimisha jina lake mchana mwema wa leo, na hata kupiga goti kumwambia Bwana asante, umekuwa msaada wangu. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ni pointi ingine tena. Kwa hivyo Daudi akasema kwamba hivyo wale ambao walikuwa kinyume changu na walionichukia tayari wameshindwa. Yaani alideclare yani victory katika maisha yake kwamba tayari mimi nimeshinda. Kwa hivyo unafaa ushukuru Mungu kwa ushindi ambao amekupatia ndani ya maisha yako. Rabosai rabashaka na mazana. Kama si Mungu ni nani kutuwezesha kufika mahali tumefika? I worship you, Lord. Ushindi ambao Bwana amekupatia katika maisha. Wengi walisema mwaka huu hauishi kama ndoa ya fulani haijavunjika, lakini Bwana amekupatia ushindi, bado uko kwa nyumba yako Rabosai. Wengine walisema mwaka huu hautaisha kama kazi ya fulani haijaenda, lakini Mungu amekupatia ushindi, maana amekusaidia. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo walio upande wako ndio watakaoshindwa. Kwa hivyo inafaa ukae chini, mwambie Bwana asante, maana Bwana sitashindwa, bali Mungu nakushukuru, maana umenipatia ushindi. Walio kinyume changu, wanaonichukia ndio watakaoshindwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Eti akasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Tayari akawa na sababu ndani yake ya kuwa ya kwamba amekuwa heri. Wewe ambaye uko mahali hapa, mbingu zinakutambua kama heri, ya kwamba heri wewe ambao umemkimbilia Bwana. Kwa hivyo unafaa umshukuru Mungu kwa neema ambayo amekupatia ya kumtambua ya kwamba yeye ni Mungu, ukaja chini nyuani mwake ili kumwabudu na kumwinua, ya kwamba wewe ni heri. Hiyo ni sababu ya kumwinua Bwana. Mwambie Bwana heri, Bwana nimefanyika kuwa heri kwa ajili ya jina lako, niko na sababu ya kukushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Ingine akasema kwamba mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Huo bado ni ushindi wa Daudi unaendelea. Kwa hivyo kuna mambo mengi yenye Bwana amekushindania kwalo. Hata mtoto kumaliza form 1 to form 4 ukamilisha school fees, huo ni ushindi. Kuna watu waliketi wakasema mwana fulani uviashika. Jina la Bwana na lipewe sifa. Sijui mnanielewa, tuko pamoja, sema amen. Haleluya! Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi binafsi nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimeumia mguu, watu wakasema jingi nduvuka, lakini here I am kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko na sababu nyingi tu za kumshukuru Mungu, kwa sababu kila siku mbingu inanena ushindi juu yako. Kwa sababu ya kifo cha Bwana Yesu pale msalabani, mbingu zinanena ushindi, ushindi, ushindi. Kila ukiamka anga yako inasoma ushindi. Daudi alipoelewa na hilo, alipiga magoti akamwambia Bwana asante, maana hata mataifa walikuja mengi wengi kunizunguka, lakini Bwana nikawakatilia mbali. Haleluya! Kupewa uwezo wa kushinda hata maadui. Jina la Bwana na lipewe sifa. Unafaa umshukuru Mungu kwa kupatia neema hata kushinda maadui, kushinda vinywa ambavyo vimenena kinyume chako na jamii yako. Unafaa umwambie Bwana asante.
Haleluya! Hizo sababu za kuendelea kumshukuru Bwana. 11 akasema kwamba walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Hii spirit ya mzunguko yedemeri anembiri wataita tuko nayo yedemeri anembiri. Daudi akaona wengi walimzunguka vimdemeri mbili, ya kwamba labda wakati alikuwa mfalme rimpuduoloko, wakati wabelo na Mfilisti, labda usimo ni Mfilisti, lakini Bwana akampatia nguvu akawakatilia mbali. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna roho ya kuzunguka watu, kwa zunguko kwa zunguko, mwisho wa siku unakuta yale ambayo Mungu alikwambia yatatendeka yanafungwa katika anga, yatendeki. Lakini pamoja na hayo yatatendeka kwa sababu yuko Mungu anayetupatia nguvu. Ndiposa inafaa tumwambie Bwana asante, maana hata kama wengi watatuzunguka, bado Bwana uliloliandika kwa ajili ya maisha yetu lazima litatimia katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Akaenda tena katika mstari 12 akasema, walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Kwa hivyo Daudi amekuwa na sababu nyingine ya kushukuru. Alipoangalia kwa ulimwengu wa roho, aliona jinsi maadui waliweza kumzunguka kila pembe, lakini pamoja na hayo walimzunguka kama nyuki, lakini pamoja na hayo Bwana alimwezesha akazima maadui kama moto wa mibani. Naomba mchana mwema wa leo maadui zako wazimwe na Bwana kama moto wa mibani. Jina la Bwana na liinuliwe, wajue ya kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Unapoendelea kumshukuru Bwana, lazima yasiyowezekana yanawezekana. Nasema yanawezekana, nasema yanawezekana, nasema yanawezekana, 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 yanawezekana. Mtu kuwa na maadui kama nyuki si mchezo, lakini pamoja na hayo alitoka salama, akawa na sababu ya kumshukuru Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, haleluya! Kile Bwana ameweza juu ya maisha yako lazima kitakuwa katika jina la Bwana Yesu, na lazima utamwimbia Bwana wimbo mpya, wimbo wa kumtukuza huyu Mungu aliye hai, maana katika yote uko na sababu ya kumshukuru, kwa maana amekutendea mambo makuu. Ni baada ya shukurani. Jina la Bwana na liinuliwe. Ingine akasema kwamba ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Hiyo ni pointi ingine ya kumshukuru Bwana. Najua maadui wako katika ulimwengu wa roho mwaka huu walikuwa busy sana kukusukuma wasikie umeanguka, mpaka wanashikana wanasema, njoni tuwe na harambee power, huyu ndugu lazima tumwangushe. Walikusukuma sana, lakini Bwana akakuegemeza mpaka sawa sa umesimama. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo hata ndani ya kusimama kwako inafaa umshukuru Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Kama utaelewa uzito wa jambo hili, lazima utamshukuru Bwana. Kuna watu wamesukuma jamii yako wakitaka isambaratike, lakini Bwana amesimama akaitetea hiyo jamii, akaiegemeza. Daudi anatumia jambo nzuri sana, walimsukuma nianguke, lakini Bwana ukaniegemeza. Yaani mlungu wangu ya sagi yako. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo lazima kukase mlungu angomoni nuo sagi yako kuzera Bwana chacha mlungu kwa kukaiya sagi yako, chacha mlungu kwa kukaiya sagi yako, chacha mlungu kwa kukaiya sagi yako ni baada ya shukurani. Chacha mlungu kwa kukaiya sagi yako. Akasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Biblia zingine zikasema Bwana akaniegemeza. Akasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, nawe umekuwa wokovu wangu. Kwa hivyo another reason ya Daudi kushukuru Mungu ilikuwa kwa sababu Bwana amekuwa wokovu wake. Bwana kuwa wokovu wako.
Sijui unaelewa na jambo hili ya kwamba Mungu amekuwa wokovu wako. Kwa hivyo hiyo ni sababu ingine tena ya kumshukuru Mungu kwalo. Jina la Bwana na liinuliwe. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu. Ingine akasema sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kiume wa Mungu hutenda makuu. Mkono wa Mungu wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Mungu hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa hivyo kitu kingine tena, Daudi akajua kwamba kuna roho za umauti ziliinuliwa kinyume chake ili afe, ili aweze kufa, maisha yake yaende, lakini Bwana akampatia uhai. Akabaki na wimbo mpya katika kinywa chake. Wajua ibada ya shukrani si ibada tu, inafaa uwe na wimbo wa shukrani, kumwambia Bwana asante kwa hili na lile. Daudi anamshukuru Mungu ya kwamba hakika amemwezesha kuwa hai, ya kwamba hatakufa, hataishi na kuzidi kuyatenda mapenzi ya Bwana. Hata kuyatenda mapenzi ya Bwana ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna watu wengi wako ndani ya hema Bwana bado hawatendi mapenzi ya Mungu. Ikiwa Mungu amekuwezesha kuyatenda mapenzi yake, basi ni jambo tena la kumshukuru Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Akasema kwamba 18, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Kuna mambo mengi kwalo Bwana hutuadhibu. Labda umeenda kwa njia isiyofaa, unakuta Mungu amekuregesha katika laini ya sawa. Daudi aliweza kumshukuru Mungu kwa hilo tena, kwa ajili ya kumrudisha katika laini ya utumishi. Kwa hivyo najua kuna mtu mahali hapa alienda akashindwa, roho ya kusinzia ishindwe. Kuna mtu mahali hapa akaenda katoka kwa laini, lakini Mungu kwa neema yake akakurudisha tena katika laini yake ya utumishi, katika laini ya wokovu. Unafaa umshukuru Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Mungu hata kama alikuadhibu hajakuacha ufe, bado uko hai. Uko na sababu ya kumtukuza Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Ingine akasema kwamba nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Daudi akatamani afungulishiwe malango ya haki. Je, malango ya haki ni gani? Ili amshukuru Bwana. Malango ni ya haki, ni mahali uzima wa mtu unapatikana. Malango ya haki ni mahali kuna comfort zone. Unasikia kufarijika katika ulimwengu wa roho. Akasema nifungulisheni malango ya haki nikaweze kumshukuru Bwana. Kwa hivyo Mungu anataka siku ya leo tumshukuru kana kwamba hatutawahi mshukuru tena. Totona akasema nitakushukuru kwa maana umenijibu nao umekuwa wokovu wangu. Kama kuna watu wa kushukuru ni sisi watu wa Zion, ya kwamba Mungu ametujibu mambo mengi ambayo tumekuwa tukiomba. Haleluya. Tuko na sababu pia kushukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili, umbali limetoka na mahali linaenda haijakuwa kawaida. Jina la Bwana na lipewe sifa. Akasema kwamba nitakushukuru kwa maana umenijibu. Kwa hivyo ndani ya kushukuru, hata kama bado hujajibiwa, nataka kukuhakikishia kwamba ndani ya kushukuru Bwana atakujibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapoamka mshukuru Bwana, hata kama hali ziko jinsi zilivyo, mwambie Bwana asante. Unaposhukuru lazima Bwana atakupatia kile ambacho unahitaji. Jina la Bwana na liinuliwe. Nazidi kumaliza, akasema kwamba neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa hivyo inafaa ushukuru Mungu kwa ajili hili neno ambalo amekuletea, upate ufahamu wa kumshukuru. Na neno la ajabu machoni petu la kumshukuru Bwana, lakini inafaa umshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno la shukrani. Sijui kwa sababu gani Mungu ananena hivi. Ni Biblia inathibitisha ya kwamba unafaa umshukuru Mungu pia kwa hili neno Mungu kukumbusha kwa ajili ya shukrani. Maana wengi hawajafikia matakwa yao ama baraka zao kwa sababu wamekosa kushukuru Mungu. Nikawa naangalia ule mfano katika Luka, watu wameponywa ukoma 10, lakini Lakini mmoja anarudi kumwambia Bwana asante. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitende. Imba Bwana, Bwana, nimerudi tena. Yesu, Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wengine sijui, wengine sijui, wengine sijui, wengine sijui, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umeni. Kukumbuka hilo tendo la kuja kumshukuru Bwana, unafaa umshukuru Mungu kwa hilo pia. Mwambie asante Bwana kwa kunikumbusha ya kwamba ninafaa nije nyumbani kwako kukushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hutabaki mtu wa kawaida. Unaposhukuru kuna mambo yanaenda kutendeka. Hiyo nakwambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda. Kwa sababu yule bwana aliporudi kwa Yesu akashukuru, akaambiwa na Yesu ya kwamba umeponywa na umebarikiwa. Tayari baada ya kuponywa alipewa na baraka zingine. Kwa hivyo ndani ya kushukuru inatupatia baraka zingine. Jina la Bwana na lipewe sifa. Verse 25 ikasema, E Bwana utuokoe twakusihi, E Bwana utufanikishe twakusihi. Kwa hivyo ndani ya kushukuru unafanikishwa na Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Ufanisi unatoka wakati unashukuru Mungu. Baada ya kushukuru, Bwana anakupatia na ufanisi kwa mengine. Jina la Bwana na liinuliwe. Ufanisi ni prosperity. Una prosper katika mambo mengi ambayo unafanya, maana Mungu ameona kwamba uko na moyo wa shukrani. Bwana anafanikisha njia yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Pointi nyingine inasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumebarikiwa toka nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo another point ya kushukuru Mungu ni ya kujua nyumba ya Bwana. Kuna watu wamepotea kule nje. Biblia inasema kwamba amebarikiwa mtu yule ajaye kwa jina la Bwana. Bora uko connected na Mungu, hiyo ni sababu mwafaka ya kumshukuru Bwana. Asante Mungu kwa kuniconnect na mbingu zako. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama unaweza omba kwa kusikia kwamba unaomba kikweli, unamwambia Bwana asante kwa kuniconnect na mbingu zako. Kumbe hata kuwa connected na mbingu ni jambo la kumshukuru Mungu. Hizo zinaendelea sababu za kumshukuru Bwana, na kuna zile za binafsi zenye wewe unajua, pamoja na hizi ambayo tunapewa na Daudi. Ingine akasema, Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba, ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa dhabihu. Kwa hivyo kitu kingine ni kwamba huyu bwana hakukosa kuleta dhabihu zake katika nyumba ya Bwana, maana alimtambua Mungu ya kwamba Mungu ndiye aliyetupa nuru. Wokovu haukupata tu kutoka kwa babako, kwa mamako, kwa nani. Huyu Mungu ndio aliyekuita kutoka mbinguni akakupa nuru. Daudi amelewa na jambo hili ya kwamba Mungu ndio ameweza kumpatia nuru, ya kwamba Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu aliyemtoa kuwa kafara ama sadaka ndani ya ulimwengu ili akaweze kufa, akaweze kukuokoa na kuniokoa. Ndio huyo Mungu inafaa tumshukuru mchana mwema wa leo. Kwa hivyo Daudi akaamua kumshukuru Mungu. Haleluya. Akamwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu alimletea nuru katika maisha yake. Watu wengi wako katika giza wanalia, wengi wanaumizwa na giza, lakini wewe siku ya leo Bwana amekuletea nuru. Kwa hivyo inafaa umshukuru Mungu kwa ajili ya nuru ambayo ameleta katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Daudi akafunga katika pembe zake kamba ya dhabihu. Leo ndio naelewa maana dhabihu nini. Dhabihu ni sadaka za shukurani zinazoletwa mbele za Bwana Kwa ajili ya mambo makuu ambayo Bwana ametenda. Unapotoa shukrani zako kwa Bwana, Mungu anazidi na kukuongezea. Jina la Bwana na liinuliwe. Endelea kumaliza pointi nyingine. Akasema, ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru, ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Kwa hivyo Daudi bado alikuwa na sababu ya kumtukuza Mungu kama Mungu wake. Sijui mchana mwema wa leo unamshukuru Mungu kama nani wako? Haleluya, haleluya! Kwani tumepotea matuko eh? Daudi akamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa Mungu wake. Kuna watu wanapapasa Mungu, hawana Mungu wa kweli. Daudi alipojua kwamba Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kazi ya mikono yake, ndio huyo Mungu ambaye anamwabudu, ya kwamba ukimwita anaitika. Ikabidi apige goti tena amwambie Bwana, nakushukuru kwa sababu wewe Mungu umekuwa Mungu wangu. Haleluya! Kwa hivyo not unless unabahatisha, lakini kama unajua kwamba huyu Mungu aliye mbinguni ndio unayemwabudu, uko na sababu ya kupiga goti na kumwambia Bwana, nakushukuru maana umekuwa Mungu wangu. Haleluya! Hiyo kwako inaweza kuwa rahisi, lakini kwangu naona ikiwa na uzito ya kwamba Mungu aketie juu ya kiti cha enzi ndio huyo Mungu tunayemwabudu hapa, Mungu anayetenda, anayefungua, anayeinua. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo tunafaa tumshukuru ya kwamba Bwana umefanyika kwa Mungu hata ndani ya madhabahu ambayo tunaabudu. Jambo la kumshukuru Mungu. Hey, maana kuna wengi wanapapasa kwa kuwa umu koka na hali kwa chapo na Biblia. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mwingine unapewa chumvi kilo 10 ubebe kwa nyumba, huyo ni Mungu unapewa. Lakini kwa madhabahu haya, kwa neema yake tumemwelewa Mungu wa kweli, tena anayetenda kwa matendo makuu. Kwa hivyo inafaa tumshukuru Mungu ya kwamba hata ndani ya madhabahu haya amekuwa Mungu wa kweli. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya mwisho, na nikiendelea kumaliza leo, sikuwa na ubiri, kuwa na peana points za kumshukuru Mungu, maana ni ibada ya shukurani. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akarudia hapo, tuendelee kumshukuru maana fadhili zake ni za milele. Ingine tena, nafaa umshukuru Mungu kwa wiki nzima tumekuwa kwa maombi na ametuwezesha kuwa kwa mfungo wa siku 7. Ni jambo pia la kumshukuru Mungu, na ndani ya kushukuru kwa hayo yote hatutabaki watu wa kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe, jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya! Inafaa umshukuru Mungu, ufundishe watoto wako kumshukuru Mungu. Hata mzazi ukimpatia mtoto chakula ulemo kuora chapu cha mao ama chapu chape, unasikia ndani yako hutasikia vizuri. Jina la Bwana na liinuliwe. Hivyo ndivyo ilivyo Mungu wetu, inafaa umshukuru. Mshukuru hata kwa ajili ya washirika wenzako, mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wako, mshukuru Mungu hata kwa mtu wa keyboard, maana anapoipiga tunabarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Shukuru Mungu kwa walimu wa Sunday school, shukuru Mungu kwa uwanja, shukuru Mungu kwa kila kitu ambacho ametupatia. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo tunaenda kusimama pate wimbo wa kuabudu, ni ibada ya shukrani. Kwa hivyo unaenda kufungua moyo wako pamoja na sauti yako, umwambie Bwana jambo, shukrani, ushukuru Mungu kwa jambo fulani na mengi ambayo ametuelimisha kwalo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Thank you, Lord. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, hajawa rahisi, hajawa rahisi kufika hapa, kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu.